Kwa walimu nchini TSC kwa inawaajiri walimu 14,460 zaidi ili kuangazia uhaba ulioko nchini pamoja na kujaza nafasi za walimu waliostaafu. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya walimu duniani, afisa mkuu mtendaji wa TSC Nancy Macharia aidha amesema kuna haja ya kuboresha mishahara na usalama wa walimu nchini. Aidha vilevile vyama vya walimu vinashirikiana kikamilifu na jopo maalum lililobuniwa na Rais William Ruto ili kuendeleza mageuzi ya elimu ya kuweza kuwasilisha mapendekezo kwenye mtaala wa CBC.
Again, Chief Guest, allow me from the onset to assure all our partners, all our welfare partners seated here, and all the teachers of this country, that consultations are ongoing with the presidency on teacher recruitment, and that we shall be giving progress on this as we go on. Be assured that the Kenyan teacher can only expect good things going forward, and that we shall be telling you how to go on with this recruitment as per the Kenya Kwanza Charter. So, Chief Guest,
One of the challenges raised by Kenyans after the new leadership came in place was the implementation of the competency-based curriculum. Our president took up and quickly formed a working party to address the concerns of the public and even teachers themselves. We sincerely thank him for that and pray that the selected working party shall be able to work within the given time frame and deliver to Kenyans. We must not escape, this must not escape our attention that this time round, ladies and gentlemen, Teacher Service Commission, teacher unions, Ministry of Education, I want to say it here, this time round, we must not get it wrong. This panel consists of very balanced academicians who are neutral and well-versed in the field of education. The Secretariat, of course, my pleasure to announce here, is made up of technocrats from the Ministry of Education, the Teacher Service Commission. And I want to thank you, Dr. Ndamburi, and appreciate you for being in the Secretariat, and KICD. This, we believe, will bring out the best from the collections, and that will be done from the public and the input from the professionals that will help address the bottlenecks witnessed in the implementation process there before. As Kenya National Union of Teachers, we have conducted a structured research, two of them, in 2019 and 2022. It has costed us, and we believe that out of this research, we shall make a proper and convened presentation to the working party. That is why we are not worried whether we are in the working party or not. We want to give proper and presentation with value, with empirical evidence on the issues that really bogged us down in the last implementation.
Nafikiri bila shaka ni afueni kwa wale walimu waliohitimu wakisubiri kupata ajira baada ya kutangazwa nafasi hizo za ajira. Kwenye taarifa sawia na hiyo, wakati huo huo, walimu katika kaunti ya Turkana wameelezea jinsi jukumu lao limesaidia kukuza jamii. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Lodwar, mwalimu mkuu Patrick Lokayen ameelezea changamoto za walimu kufanya kazi katika maeneo kame na yenye changamoto za kiusalama. Amesema wazazi katika maeneo hayo wamekuwa wakiogopa kuwaleta watoto wao shuleni kutokana na utovu wa usalama.
Na huwezi kuza mtoto kwa tabia kama wewe tabia yako pia iko mbaya. So inatubidi tuwe katika mstari wa mbele kwa kila kitu, being a role model. Miaka miwili tu peke yake ndio masomo yetu haikuwa vyema, 2018 na 2019, 2018 na 2019, lakini tangu 2014 masomo.
Kwenye taarifa nyingine, katika kuhakikisha ubora wa elimu unazingatiwa, wataalam katika sekta hiyo wanasema kuna haja ya kuwepo kwa ushirikiano kati ya washikadau wote katika sekta hiyo ili kuboresha maslahi ya wahadhiri na wanafunzi kwenye taasisi za elimu ya juu barani Afrika. Imebainika kwamba hili litawezekana kwa kuhakikisha kuna ushindani unaostahili kwenye elimu tekelezi, masomo darasani pamoja na elimu ya mtandaoni ili kuziba pengo lililopo katika sekta ya elimu barani Afrika.
How do we build the capacity, the infrastructure that is needed? There's a question of access of education. We have seen with COVID-19, issues of access and inequality popped up significantly, especially because most of those who go to public universities, for example, they are people, they are students who are coming from low-income families, and their families cannot afford some of the changes and transitions that the government wishes to introduce.
Most of the consumers of our product, who are our graduates, they are looking for competent people, quality people, because as I said a little bit earlier, the era for mass production of graduates is out. What we are concentrating on now is quality, and that's why we are establishing this partnership today, which will train both our lecturers and our learners so that we can have excellence in teaching and learning.
We always say no man is an island. And it's not like institutions are completely self-sustaining. There's a lot that we can borrow and learn from each other.
Na tukiachana na hayo sasa tuzamie hili ambapo wakunga nchini wanalalamikia uhaba mkubwa wa wakunga nchini, wakishinikiza serikali kutambua taaluma ya ukunga kama taaluma inayojisimamia badala ya kuiweka pamoja na taaluma za uuguzi. Wakunga waliyasema haya kwenye warsha ya wakunga inayoendelea jijini Nakuru. Dalmas Sakali amekuwa akihudhuria kongamano hilo na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Dalmas Sakali, umeshindaje? Na ikiwa kauli mbiu ya warsha hii mwaka huu imekuwa ni kusitisha vifo vya watoto na vile vile wanawake wakati wa kujifungua, basi mikakati ambayo imejadiliwa kwenye warsha hiyo ni ipi? Dalmas.
Naam, shukran. Kama ulivyosema ni moja kwa moja kutoka Nakuru. Hapa ni bustani ya Royal Greens, maeneo ya bila shaka nje tu kidogo ya jiji la Nakuru, na ni warsha ambayo inaleta pamoja wakunga kutoka maeneo mbalimbali kote nchini Kenya. Warsha ya kitaifa bila shaka kuzungumzia masuala tofauti yanayoathiri taaluma ile ya ukunga, na kama ulivyosema, mojawapo ya masuala ambayo yameibuka hapa ni kwamba idadi ya wakunga nchini Kenya ni haba. Na hawa wanaamini kwamba serikali inahitaji kutia juhudi kuimarisha idadi ya wakunga waliopo nchini Kenya kutokana na umuhimu wa bila shaka taaluma hiyo nzima. Niruhusu nizungumze na mwenyekiti wa wakunga nchini, mwenyekiti bila shaka wa kitaifa, aweze kutueleza tu kwa ufupi warsha hii inahusu mambo gani, na labda kwa ufupi utueleze idadi ya wakunga ikoje, na labda mna wito gani kwa serikali, labda tukianza kwa majina yako.
Majina ni Tekla Ngotie. Mimi ni mwenyekiti ya jumuiya ya wakunga hapa Kenya, Midwives Association of Kenya. Vile umeuliza ni kwamba takwimu ambavyo tuko na ya vifo ambavyo tunaweza ile tumeona ni ya kwamba wamama wale wako na wajauzito na wale katika wakati wa uzazi bado iko juu sana, na tukiona hivyo ni vifo hivyo vinasababishwa na mambo ambayo yanaweza kuzuiliwa, yani preventable causes. Hiyo preventable causes ni mambo ambayo yanaweza kupatikana wakati mama anapoenda kliniki, wakati mama anapoendelea kujifungua, na wale ambao wako pamoja na hao wamama ni wakunga wataalamu, yani the midwives. Na imeonekana dunia mzima ya kwamba tukikuwa na uwekezaji, yani investment, kwa uguzi wataalamu, hao ni wale ambao wanakaa na wamama wale wanaanza ujauzito, hata kabla ya ujauzito watakuwa pamoja na wao, tunaita continuity of care. Wanaendelea pamoja na wao wakiwa side by side, inaitwa partnership.
Hadi wakati wanapojifungua pia wakati huo wako pamoja, wakati ambapo wamezaa na wameenda nyumbani wako pamoja na wao, kwa hiyo continuity of care. Kwa hivyo tunaona wale ambao wanatakikana kukuwa na wamama hao ambao wana katika njia ya uzazi ni wale ambao wanatakikana kuwa ni wakunga ambao wameelimishwa kulingana na kiwango kile kinahitajika katika ulimwengu mzima ambao unaitwa ni competency and confidence and the skills knowledge. Hayo yote yanatakikana kuwa yamepakejiwa katika packaging ya kutrain midwives. Hiyo training ni inaambatana na ile speciality ambavyo inampatia knowledge and capacity and strengthening, ili wakati ambao atakuwa kwa hiyo safari akiwa na safari ya hiyo ujauzito na uzazi kwa jumla, watakuwa na ile skills na wako tayari kupata kuwahudumia hao wote. Kwa hivyo nchini Kenya tunajua umeuliza mambo ya idadi wakunga, wakati huu tuko na wale wachache sana ambao wamehitimu mambo hayo ambayo yanatakana according to standards of midwifery.
Labda kwa dakika moja nizungumze na naibu wake, naibu mwenyekiti, aweze kutueleza kuna hawa wakunga asili nafasi yao ni gani tunapozungumzia taaluma hii ya bila shaka ukunga. Kuna hawa wakunga asili, nyinyi najua ni wale wa kitaalam, hivi nafasi yao ni gani katika shughuli hizi ama mambo haya?
Kwa majina naitwa Catherine Chienji nikiwa naibu mwenyekiti wa shirika la Midwives Association of Kenya, na nataka kusema ya kwamba tuko na wale wakunga wa kiasili ambao wamekuwa miongoni mwa communities na wamekuwa wakisaidia wamama. Kwa wakati huu tunawaita ili tuweze kufanya kazi pamoja. Tunatembea pamoja na hao wakunga, lakini kazi yao tumeibadilisha kutokana na traditional birth attendants to traditional birth companions, kwa sababu wamama bado wanawaendea na wao wako kwa community. Kwa hivyo wakati wanawaendea katika community, huwa tunawahimiza ya kwamba wakaweze kuwaelekeza hadi hospitali ili waweze kuzalia katika mahospitali zetu ambapo tuko na wakunga ambao wameweza kuhitimu. Kwa hivyo bado wako na role ambayo wanafanya. They still have a role to play in the community in terms of identifying these mothers na kuwaleta katika mahospitali waweze kuzalishwa na wale wameweza kuhitimu. Yes, sir.
Najua nimezungumza na jinsia ya kike, lakini kunao vilevile wa kiume ambao wako hapa. Kutokana na muda sijapata nafasi labda kuzungumza nao, lakini ni taaluma pana, taaluma kubwa. Kuna mamia tu ya wahuduma hao ambao wanatoa bila shaka ukunga ama shughuli ama bila shaka huduma hizo za ukunga kwa dada zetu wakati ule wa kujifungua. Kwa hivyo la ziada sina, tutakuwa hapa leo na vilevile kesho wakati warsha hii itakuwa inatamatika. Kumbuka ni warsha wakunga hapa Nakuru, ikiwa ni warsha kitaifa. Kwa hivyo moja kwa moja kutoka hapa naomba nirejee upande wa pili studioni.
Bila shaka asante mwenzangu Dalmas Sakali akiwa anatujia kutoka jiji la Nakuru. Atakuwa anaendelea kufuatilia kongamano hilo na kuendelea kutujuza masuala ibuka ambayo atakuwa anaendelea kujadiliwa kulingana na kongamano hilo. Lakini tukiachana na hayo, wabunge wanaendelea kujadili hotuba ya Rais William Ruto aliyoitoa wiki iliyopita alipokuwa akifungua rasmi bunge la 13.
Christianity. First of all, let me thank God for this chance. Second, Mr. Speaker, I'd like to congratulate you for your election as our Honorable Speaker, together with your deputy. Mr. Speaker, Lungalunga is home of your party. And I want to assure you, we are doing well. But still, I want to mention that we have few challenges which I have to put across here so that as I proceed with the speech of, to talk about the speech of the president, but I have some few issues to mention. One is about the elephants who are terrorizing Wananchi, more so in Mwereni Ward, and to be precise, a village unit known as Kwanyanje or Kasemeni village unit. We have Ramisi Sugar Factory which has become a menace. It is not paying the outgrowers, and we don't know even where the sugar is being taken to. Teachers are not, and today being a Teachers' Day, I wish to also mention that
Na mtazamaji, tutakuwa tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana vikao hivyo vya bunge. Kumbuka tunawatarajia kwamba watajadili hotuba iliyotolewa wiki jana na Rais William Ruto alipokuwa anafanya ufunguzi rasmi wa bunge, na vile vile pia kutangaza baadaye viongozi walio wengi kwenye bunge vile vile na walio wachache kwenye bunge. Ndio shughuli ambazo tunazitarajia kuendelea kushika kasi juma hili, juma lijalo, shughuli zinapoendelea kufunguka kwenye bunge hilo rasmi. Na tukiachana na hayo, kutoka katikati ya Nyeri, mwanahabari wetu Clement Masombo ametuandalia taarifa kuhusiana na matukio ya bunge la kaunti ya Nyeri. Hii hapa taarifa yake.
Naam, shukran sana. Leo ikiwa tarehe 5 mwezi wa Oktoba mwaka huu 2022, gavana wa kaunti hii ya Nyeri Mutahi Kahiga amefungua rasmi vikao vya bunge la kaunti hii ya Nyeri ambavyo vitakuwa vinaendelea sasa kulingana na ratiba ambazo wao hukuwa nazo. Na katika hotuba yake kwa wawakilishi wa wadi hapa katika kaunti hii, katika bunge hili ametajia mambo mengi tu, tukiangazia mambo kama mambo ya kilimo, mambo ya miradi ya maendeleo kama vile barabara, mambo ya masuala ya jinsi atakavyoimarisha huduma za afya kwa wakazi wa Nyeri. Lakini kwa sasa nataka niungane na baadhi ya wale wawakilishi wadi ambao walikuwa mle ndani wakamsikiza gavana kwa makini. Alikuwa na takriban hoja 75 kwenye hotuba yake. Nianze na wewe mheshimiwa, umemsikiza gavana pale Mutahi Kahiga ametoa hoja zake na mambo ambayo mipango ambayo anayo kuhusiana na maendeleo katika kaunti hii ya Nyeri. Wewe ni lipi ambalo umelipa uzito sana na ukalichukulia?
Shukran. Jina naitwa Karanja Maina, mwakilishi wa wodi hapa County Assembly of Nyeri. Katika hotuba yake Mheshimiwa Governor, kuna jambo la EDF, ile tunaita Enterprise Development Fund. Hapo awali ilikuwa inapeanwa 55 million na sasa hivi ameelekeza kwamba tutakuwa tunapata 500 million. Hii itawezesha vijana kupata biashara na pia kuajiri vijana wengi hapa katika kaunti letu la Nyeri. Pili, kuna hili jambo la kuna hii Kenol Marua Highway. Ameeleza kwamba kutakuwa na tax incentives kwa wale ambao wataanzisha viwanda hapa katika kaunti ya Nyeri, kwamba zile taxes ambazo watakuwa wanatozwa hapa zitakuwa za chini zaidi, ndiposa sasa hiyo nayo itapea chances za kazi kwa vijana ambao sasa unajua katika hii serikali ya UDA ya bottom up, tunataka vijana wetu wapate kazi na ndiposa maisha iendelee vizuri. Mwisho, kuna jambo la health sector. Katika hotuba yake governor ameweza kusema ni kweli ile wakati tumekuwa campaigns, kuna wale watu wamekuwa wakisema kwa kweli health sector katika Nyeri imedhoofika, na yeye governor mwenyewe amesema ya kwamba atatilia maanani sana ndiposa vile ambavyo dawa zinanunuliwa hapa through KEMSA, kutakuwa na mambo ya kuangalia hapa na pale, ndiposa wananchi haswa katika Nyeri wapate matibabu yanayofaa na pia dawa zikuwe kwenye hospitali zetu. Asante.
Okay, shukran sana Mheshimiwa Karanja. Karibu hapo Mheshimiwa Kiruga. Nikimsikiza gavana alikuwa makini sana kuhakikisha kwamba anaahidi kuwa ataimarisha kilimo kwa kiwango cha juu. Wewe umechukulia nini katika ile hotuba yake nzima ambayo ilikuwa na hoja karibu 75 hivi?
Asante sana na nashukuru. Jina ni Kiroga Thuku, mwakilishi wa wodi kutoka kule Shinga Othaya. Chenye kimenipendeza zaidi kwa hiyo hotuba ya gavana wetu ni kwamba ni ile tunaweza sema implementation imetiliwa mkazo sana, yaani kule kutekeleza zile ahadi ambazo gavana anapeana, na tuseme mambo kama hayo ya agriculture, mambo kama ya health, mambo kama ya barabara zetu ni mambo yanafaa kutiliwa mkazo sana, manake especially mambo kama ya health imekuwa imeleta changamoto kubwa sana hapa kwetu Nyeri. Na kitu kizuri, na hili lilifanyika sana wakati wa muhula uliopita, ni kwamba sisi hapa Nyeri tumesema Hata tunapo oversight, tunataka ku oversight na kupeana heshima. Maanake kuna watu wengine utakuta wanasema, oh, hawa watu wanahongwa ndio hawapigi kelele, lakini sisi huongea na sisi husema mambo yatekelezwe ipasavyo, lakini kitu tulikataa ni hizi siasa na mivurugano ambayo haina maana. Maanake hizi vurugu hazisaidii Wanjiku, hazisaidii bunge, hazisaidii serikali. Kwa hivyo chenye tunasema ni kwamba implementation lazima itiliwe mkazo, na ni vizuri gavana wetu ameelezea ya kwamba ule mtindo ambao serikali, rais wetu na naibu wake wameahidi wa Kenya, ile tunaita bottom up economic model, na ambayo imeanza kutekelezwa hapa Nyeri, sasa itaweza kutekelezwa hata kirasmi kabisa kabisa.
Okay. Shukran sana Mheshimiwa Kiruga Thuku. Bila shaka hayo tu ni maoni ya kutoka kwa baadhi ya wawakilishi wadi katika bunge hili la kaunti ya Nyeri na ambao walikuwa wamemsikiza kwa makini sana Gavana Mutahi Kahiga wakati alipokuwa akitoa hotuba yake. Lakini yote tisa kumi ni kwamba sisi hapa tutakuwa tu maange kwenye kuangazia tu kuona iwapo gavana kwa hakika atatimiza zile ahadi alizowekea wakazi na wapiga kura wa kaunti hii ya Nyeri ambao pia wanahitaji huduma kutoka kwa serikali yake kwa wingi mno. Wanatarajia mambo mengi tu kutoka kwake, hasa ukiangazia sekta kama sekta ya afya ambayo ilikuwa na changamoto nyingi sana kama alivyotaja pale Mheshimiwa Kiruga kwamba kipindi kilichopita sekta ya afya ilikumbana na changamoto chungu nzima, lakini sisi tutakuwa tunaangalia tu kuona iwapo kwa kweli ama kwa hakika atatimiza zile ahadi alizoweka.
Asante mwenzangu Clement Masombo. Na tukizamia swala lingine ni kwamba viongozi wa dini kaunti ya Garissa wamewapa changamoto wa Kenya wa tabaka mbalimbali kuungana na kuwasaidia wananchi wanaokabiliwa na tatizo la baa la njaa. Viongozi hao wamewasisitiza Wakenya kutoa msaada wa chakula ili kuwafikia Wakenya wanaotaabika katika maeneo kame. Wakiongozwa na Sheikh Hassan Amei, wamesema ukanda wa kaskazini mwa nchi umekumbwa na kiangazi kirefu na kwa miaka kadhaa sasa, hali inayowanyima wakaazi mbinu za kupata pato, kwani mifugo wao wanaendelea kudhoofika na kuangamia.
Ukame mbaya mpaka Northern Kenya, NFD ile area ilikuwa inaitwa mpaka Turkana huko Marsabit, Moyale, hizo area yote kuna ukame mbaya, na Wakenya vile wanashuhudia usiku na mchana kwa TV. Hatutaki hiyo hali iangaliwe tu namna hiyo, na tuiangalie msaada kutoka nje tu. Inaonekana Wakenya wanasema wapi donors wa nje wapi, lakini Wakenya wa kawaida hakuna kitu wanachangia. Tungetaka tutoe chakula, tungetaka tutoe pesa, tungetaka tutoe maji, tuisaidie watu wetu ambayo wanaumia, wanakufa sababu ya ngaro, sababu ya chakula, ukosefu wa chakula. Wakenya mahali pote wako kwa hali ngumu, hasa hii mkoa naye kaskazini mashariki tuko hali ngumu sana.
Tunaomba ya kwamba waangalie katika hali ya economy ya nchi yetu, waangalie vile ambavyo watu wamekuwa bila hawana kazi, na zaidi yote wakumbuke wakati huu ambapo maeneo yetu ya North Eastern Province ni mojawapo, na hasa Garissa County, tunakaa katika mahali ambapo kuna ukame mwingi, mifugo wanakufa, watu wanalala njaa. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu ikaweze kutuangalia kwa jicho la huruma, ikaweze kututumia chakula ili kukaweze kuwa na chakula cha watu pamoja na cha mifugo. Kile kidogo wamefanya tunashukuru, waendelee kufanya na zaidi.
Huku hayo yakijiri, vilevile tutakuwa tunakwenda kwenye pumziko fupi. Tutakaporejea nitakuwa na taarifa zaidi. Usiende mbali.